Na mtazamaji, karibu sana katika sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Ni mshukuru mwenzangu ambaye yeye alianzisha kipindi hiki kuanzia pale 12:30 za asubuhi, na wakati huu ni wasaa wa Kahawa au Chai, sehemu ya pili katika meza ya majadiliano. Leo ni sikukuu ya Maulid, hivyo basi na mimi nipo kiustadhati zaidi katika kipindi hiki cha Kahawa au Chai. Tena vizuri zaidi niko na kikombe hapa cha kahawa. Yote haya ni kuashiria tu kuisherehekea sikukuu hii ya Maulid. Mimi ni Anet Nyoni, lakini katika sehemu hii ya pili, kama ambavyo nimekujuza kwamba leo ni sikukuu ya Maulid, kwa hiyo tukaona ni vizuri zaidi basi tuwe hivyo kimaulid Maulid, lakini zaidi sana kuifahamu siku hii, historia yake, namna ambavyo inasherekewa, lakini vipi kwa hivi sasa sikukuu hii inasherekewa vile ambavyo inapaswa. Yote hayo na mengine mengi utapata majibu kutoka kwa Shehe Hemedi Jalala Mwakindege. Yeye ni shehe mkuu na kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu Mashia Tanzania. Mashia Tanzania sio Jumuiya ya Waislamu Mashia Tanzania. Niko naye hapa kuzungumza hayo na mengine mengi tu kuhusiana na sikukuu hii ya Maulid. Shehe, salamu alaikum.
Salamu alaikum warahmatullah.
Na sikukuu hii ya Maulid huwa tunasalimiana vipi? Maana sikukuu nyingine huwa tunakuwa kuna ile unasema Idi Mubaraka, siku ya Idi. Hii hasa salamu yake huwa inakuwaje?
Naam, kwanza nianze kwa kusema bismillahi rrahmani rrahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin wa innaka la ala khuluqin adhim. Nianze kwa maneno haya kwanza, kukushukuru wewe kwanza mtangazaji, lakini kushukuru vile vile ujumbe mzima ambao unaongozana nao na unasimamia mdahalo huu au mjadala huu au maneno haya.
Naam.
Ni washukuru sana kwa kuweza kuniona kwamba nastahiki kuwa mgeni na kuzungumzia mazazi ya bwana mkubwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au kusherehekea kama ulivyoita sikukuu hii ya Maulidi.
Ndio.
Niseme kwamba labda katika kulijibu swali lako kwamba Idi imekuwa ni maarufu mno kulingana na Idi ina aina fulani ya ulazima fulani. Kwa hivyo kumekuwa na maneno maalumu watu wakiambiana kulingana na Idi, lakini kulingana na Maulidi inaweza ikatumika Maulidi Mubarak, inaweza likatumika Maulidi Mubarak, Maulidi inaweza likatumika hilo neno, pamoja na kwamba haliko specially sana, lakini lina uwezo wa kutumika kwa sababu vile vile ni Idi kubwa, ni sherehe kubwa, ni jambo kubwa kwa kweli kwetu sisi Waislamu, lakini hata kwa wale ambao si Waislamu.
Ndio. Ndio. Maulid Mubarak. Ndio, ndio. Naam.
Kwa hiyo tunaweza kuambiana Maulidi Mubarak, hakuna tatizo, ni jambo zuri.
Maulid Mubarak. Haya mtazamaji, Maulid Mubarak.
Naam.
Namna gani utaitikia? Shehe hajatuambia hapo tunaitikiaje.
Sawa sawa.
Na pengine Shehe, umezungumza vizuri pale niliposema kwamba tunasema Idi Mubaraka, wapo wamesema Maulid Mubarak. Na wakati unaelezea hapo ulisema kutokana na umaarufu, si unasema labda ulazima wa sikukuu ile ya Idi. Tukizoea kwenye mizania siku hizi, sikukuu ya Idi ile ya kufunga, lakini kuna hii sikukuu ya Maulid. Pengine kwa nini hii ile umesema kwamba ina ulazima pengine na umaarufu na nini, na hii inaonekana kama vile ipo haina umaarufu hivyo?
Asante. Nimelizungumza hilo kwa sababu kwa Waislamu wote Idi ambazo ni kubwa na maarufu na ambazo zimewekewa misingi hasa kutoka kipindi cha Mtume mwenyewe kwa ulazima wa kutenda ni hizi idi mbili, yani idi ya fitri ambayo tunaifanya baada ya kumaliza mfungo wa mwezi wa Ramadhani.
Naam. Ndio. Ndio.
Idi ile kuisherehekea na kustoka kuswali kwa ajili yake, kuna aina fulani ya ulazima fulani, kuna aina fulani ya kutiliwa mkazo fulani. Na ukija nyingine tena idi hii kubwa au idi ya kuchinja au Idul Adha, hizi utazipata kwamba ni idi zimewekwa mahususi ndani ya Uislamu na zikawekewa taratibu zake, na bali hata Katika taratibu na sheria za Kiislamu kuna baadhi ya mambo yanaelezwa.
Ndio.
Kwa mfano, katika siku zile ni haramu kufunga. Yani kama utafunga kwenye idi ya mfungo mosi ya Idul Fitri au utafunga kwenye idi ile kubwa au ya mfungo tatu, ni haramu, saumu yako haiwezi kukubaliwa.
Ni haramu.
Naam. Lakini pia ile swala ya idi yenyewe kuhudhuria kile kutoka kwenye, ni jambo moja kubwa, lina mkazo mkubwa. Ni tofauti na unapokuja kwenye kusherehekea mazazi ya Mtume. Kusherehekea mazazi ya Mtume ni idi, ni jambo, ni sikukuu, ni jambo kubwa, lakini ni jambo limebeba sana kwa wafuasi. Yani ni jambo sana la kiwafuasi, si jambo sana la muasisi. Yani muasisi mwenyewe ameweka hizi idi mbili akazitilia mkazo na kwa ulazima.
Ndio.
Idi hii ya kuzaliwa kwa Mtume ni idi inayotoka kwa wafuasi, yani wale waliokuwepo kando kando ya Mtume ndio waliofanya maulidi. Vizazi vilivyokwenda na kwenda na kwenda mpaka leo ndio tuliofanya maulidi.
Maulid.
Kwa hivyo ukiangalia maulidi yanarudi kwa aina fulani ya kumshukuru Mungu kwa neema kubwa ya kuletewa kiongozi, ya kuletewa mwokozi, ya kuletewa mtu ambaye amejaribu kututoa katika upotevu, katika mambo mabaya na kutulika kwenye mambo mazuri.
Kwenye mambo mazuri.
Nadhania unaweza ukazungumza hivi, na ndio hapo ukapata kidogo watu waliotilia shaka kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume au tuiite kama ulivyoita idi ya mazazi ya Mtume au ya Maulidi, kuna watu kidogo wakaitilia wasiwasi kwamba hii ni idi haikuwepo kipindi hicho, zilikuwepo hizi idi mbili lakini ni kwa utambuzi tu wa mambo, kwa sababu ukiangalia asili yenyewe ya maulidi, ukiangalia yani ni aina fulani ya kuadhimisha, ni aina fulani ya kutukuza.
Mashaka. Mbili.
Sasa kuadhimisha na kutukuza hiki ni kitu cha kimaumbile. Kuadhimisha jambo na kutukuza jambo ni kitu cha kimaumbile, na ndiyo maana dunia nzima huwa inawatukuza watu wake wakubwa.
Ndio.
Dunia nzima inawatukuza watu wake waliofanya mambo makubwa kwa ajili ya mataifa yao. Nadhania hata sisi hapa Tanzania tunasherehekea sikukuu za wale watu ambao walijitolea wakapambana kwa ajili ya Tanzania, sikukuu ya mashujaa.
Tunasherehekea. Na mashujaa.
Kwa hiyo ni mahala popote Nyerere Day.
Tuna Nyerere Day.
Kwa nini? Why Nyerere Day? Kwa sababu Nyerere Day, Mwalimu ni mtu aliyefanya jambo kubwa kwa ajili ya Watanzania. Aliwafanya Watanzania wawe kitu kimoja, aliwafanya Watanzania waishi kwa amani, aliwafanya Watanzania hawabaguani kwa dini zao. Sasa haya ni mambo makubwa. Kwa haya makubwa tunaadhimisha, kwa haya makubwa tunamuenzi, kwa haya makubwa tunamkumbuka. Na hivyo hivyo ukija kwenye sherehe ya Maulidi au Idi ya Maulidi kama ulivyoita, kwamba tunaamini kwamba lau si Mtume tusingekuwa Waislamu, lau si Mtume tusingekuwa na Qur'an, lau si Mtume tusingekuwa na dini inayohubiri amani, lau si Mtume tusingekuwa na dini inayohubiri umoja, lau si Mtume tusingekuwa na dini inatufunza maadili haya mema na mazuri tuliyokuwa nayo.
Ndio.
Kwa hivyo, je, haya yote hayahitaji shukurani? Hayahitaji kumwenzi huyu mtu? Hayahitaji kumkumbuka? Kama sisi tu kwenye mila zetu za Kizaramo hizi, unapomaliza kula tu chakula kizuri unamwambia mama asante kwa chakula, baba asante kwa chakula.
Asante.
Je, huyu mtu ambaye ameleta muongozo, leo watu hawauani. Kipindi hicho walikuwa Waarabu wakiwa watoto wao wakiwa wadogo, wakivamia misafara, yani wizi ulikuwa ni kitu cha kawaida. Leo hicho hakipo, amekuja huyu akakiondoa. Sasa alihitajia asante baba, asante kaka, asante kwa jambo zuri. Kwa hiyo nadhania sherehe ya Maulidi inakuja kwa upande wa namna hiyo ya kuadhimisha, ya kuenzi, ya kukumbuka, ya kutoa fadhila kwa mambo makubwa ya mtu aliyoyafanya.
Naam.
Na hii ni kimaumbile kabla ya kurudi katika sheria.
Aliyoyafanya. Kadhalika pia pengine kama ilivyo kikawaida tu hapa watu wanasherehekea siku zao za kuzaliwa. Siku ya kuzaliwa mtoto wako, siku yako mwenyewe unaifanya siku kubwa kabisa.
Asante kabisa. Kabisa.
Kuna wengine wanafanya sherehe kubwa kabisa.
Unaona, na ni haki yao. Kwa nini? Kwa sababu kwanza Mungu amekupa taufiki, Mungu amekupa uwezo, amekuwezesha mpaka leo na miaka 63. Kuna wengine wamekufa wakiwa ndani ya matumbo ya mama zao.
Kwa hiyo leo unamshukuru Mungu birthday, unamshukuru Mungu, Mungu amekuwezesha kwamba leo una miaka 63, una afya njema, unapumua vizuri, hauna maradhi yoyote. Lakini sio hivyo tu, watu wengine wanasherehekea kwamba nasherehekea leo siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu mwaka huu wote nimefanya mambo mazuri, nimefanya jambo hili, nimesaidia mayatima, nimesaidia wajane. Kwa muda wa mwaka mmoja nimefanya program 200 za kusaidia wajane. Leo nasherehekea mwaka wangu wa 63. Mbona ni jambo zuri la kimaumbile.
Kumshukuru Mungu.
Naam.
Sasa turejee sasa kwenye historia hasa ya sikukuu hii ya Maulid baada ya kujenga msingi huo.
Naam. Naam. Asante. La, ukirudi katika historia hii, maulidi yamefanywa kipindi cha mtume mwenyewe. Maneno mazuri sana haya. Maulidi na kusherehekea maulidi kumefanywa kipindi cha mtume mwenyewe. Bali niende mbali zaidi, ukirudi ndani ya Qur'ani tukufu utapata Qur'ani ni ndicho kitabu cha kwanza kilichoasisi msingi wa maulidi. Tunasoma ndani ya Qur'ani Mungu akizungumza ujio wa mtume, anasema maneno matukufu ndani ya Qur'an kwamba mtume yeye ameletwa kwetu na amekuja kwetu na ametuletea mambo mazuri. Kwa nini? Mungu anasema mwisho, anasema ili mjaribu kumuheshimu, alafu mjaribu kumwenzi, watuwaqiruhu, mjaribu kumwenzi, kumkumbuka. Kwa hivyo Qur'ani yenyewe msingi wa kusherehekea, msingi wa kumwenzi mtume tayari upo ndani ya Qur'ani. Lakini sio hivyo, ukijaribu kuisoma Qur'ani vizuri utaiona Qur'ani haikumuenzi mtume tu, bali imewaenzi hata mitume waliokuwa kabla yake. Qur'ani imemuenzi Mama Maryam aliyemzaa Nabii Isa au Yesu Kristo, na ikamzungumza kwa maneno mazito na kumuita mwanamke mtakatifu na kumuita mwanamke ambaye amepewa maelekezo direct na Mungu amuabudu Mungu, maelekezo ya kubeba ujauzito wa Nabii Isa au Yesu Kristo na miujiza iliyotokea kwa sababu yake yeye. Kwa hivyo Qur'ani ukiiangalia kama ni kuenzi, kama ni kutukuza, kama ni kuheshimu, imeanza kuwaheshimu watu hata kabla ya mtume. Imemwenzi Nabii Isa alayhi salamu au Yesu Kristo, ikaelezea kwamba alipozaliwa ameongea akiwa mdogo, na akathibitisha kwamba yeye ni mtume wa Mungu akiwa bado mdogo, na akathibitisha kwamba amepewa kitabu cha Injili bado ni mtoto mchanga yuko mikononi. Haya ni maulidi, ni kuenzi, ni kukumbuka, ni kunyanyua jambo la mtu abaki asije akasahauliwa. Lakini Nabii Musa alayhi salam au Moses kwa wenzetu, na yeye pia tunaona Qur'ani imemtukuza, imemuenzi, imemueleza si mtu wa kawaida na ushindi wake aliofanya. Kwa hivyo mtu wa kwanza kufanya maulidi ambayo maana yake ni kumwenzi mtu, kumtukuza, kulikumbuka jambo lake, kuenzi kazi zake ni Qur'ani tukufu. Lakini watu ambao waliishi kipindi cha mtume, tunaona kipindi cha mtume mwenyewe bado yuko hai, walitokea watu wake ambao walikuwa wakimwenzi, wakimtukuza, na wakati mwingine wakiimba mashairi ya kumsifu na kumuonyesha si mtu wa kawaida, kipindi bado yuko hai. Sasa na likaendelea hilo kizazi kizazi hadi likafikia leo. Lakini kama unavyojua ndugu mtangazaji, kwamba kila jambo linakwenda kwa kubadilika kwa wakati. Uwezi ukazungumzia namna ya sherehe ya maulidi iliyokuwa inafanyika miaka 60 iliyopita na leo tofauti.
Ya, kabisa kabisa.
Nakumbuka tulikuwa kwenye vikao vyetu vya maulidi, na sisi pia tuna maulidi hapa kubwa tu, na tunawaalikeni rasmi. Katika maulidi yetu ile tukawa tuna discuss kwenye vikao vyetu kwamba je, tukae kwenye viti au tukae chini? Tukasema kwamba kukaa kwenye viti mbona sio desturi yetu.
Ndio.
Desturi ya maulidi tuliona kwa babu zetu kutoka miaka ya 80 70, wanakaa chini chini ya majamvi. Watu wote hata viongozi wanaoalikwa wanakaa chini ya majamvi.
Lakini mmoja akasema, lakini uangalie sasa kipindi tulichokuwa nacho watu wote magoti mabovu, migongo mibovu, kwa nini tusiweke viti?
Nyakati.
Kwa hiyo tukazozana sasa katika mjadala, lakini vile vile tukazozana kwenye namna ya kugawa chakula.
Ka mjadala.
Leo katika kugawa chakula kuna sijui buffet, watu wananyanyuka wanakwenda kujiwekea chakula, unaona eh?
Mwenyewe.
Au sahani kila mtu mmoja peke yake. Asili ya maulidi sio hivyo. Maulidi asili yake ni sahani moja, sinia eh? Sinia moja, mnakaa watu watano, nyama pale ziko mbili au moja, ukipeleka mkono nakata we kidogo na huyo anakata kidogo, mara umemalizika pale mchele, raha kwa kweli.
Kata kidogo.
Kwa hivyo, na mmoja akasema, angalia pia alikuwa tukiwaalika Wakristo wakija wanapata tabu, mara mmoja anakaa hivi, mara anakaa vile, wamezoea kula kwenye meza. Sasa ndugu mtangazaji, namna maulidi yana asili kutoka mwanzo, kutoka huko kipindi cha mwanzo, lakini namna ya kuyatenda yanabadilika kulingana na wakati, lakini address ni ipi? Ni ile ile maulidi. Kwa hivyo anayekuja akasema kwamba sikukuu ya maulidi au sherehe ya maulidi haija kuwepo ni uchache tu wa utambuzi wa mambo, lakini ni jambo lipo, lina asili ndani ya Qur'ani, lina asili ndani ya watu walioishi kipindi cha Mtume na baada ya Mtume na mpaka leo linaendelea. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo la furaha.
Inaendelea.
Lakini nataka niseme kitu kimoja kizuri pia hichi ambacho ukikiangalia kwa kweli kwa makini, nchi zetu hizi Afrika Mashariki kwa kweli Waislamu wamekuwa wengi. Watu walikuwa wanaingia katika Uislamu kwa sababu ya shughuli za maulidi. Wanapoonekana Waislamu wamekuja kwa zile tabia zao nzuri, ukarimu ule mzuri waliokuwa wanauonyesha, kinapikwa chakula kinagawiwa kwa majirani, watu ambao si Waislamu, lilikuwa likiwavutia watu wengine kuwa Waislamu kwa kitendo kile. Lakini zilikuwa zikifanywa dua, kwa mfano yalikuwa akifanywa maulidi kama kipindi ambacho hakuna mvua, mashekhe walikuwa wanasimama wanamuomba Mungu mvua, mvua inakuja muda ule ule au baada ya muda kidogo tu. Ni jambo ambalo limewavutia watu wengi kuupenda Uislamu. Kwa hivyo maulidi yana nafasi moja kubwa. Sherehe ya maulidi ni jambo zuri, ni jambo la kupendeza na lina asili, sio jambo jipya kwa kweli. Naam.
Sasa tuangalie namna ambavyo sikukuu hii ama siku hii ya Maulid inavyopaswa kuadhimishwa katika kitabu kitakatifu, lakini na namna ambavyo hivi sasa pengine wengine wanaadhimisha. Tufananishe hapo namna ambavyo inatakiwa kuwa na pengine namna ambavyo hivi sasa inafanyika.
Na asante. Kwanza niseme kwa kweli maulidi kwa asilimia kubwa inavyofanyika hivi sasa, sherehe za maulidi zinavyofanyika zinafanyika vizuri. Yaani tendo kwa mfano la kutoka barabarani ambao tunaita zafa, ambapo malengo yake mazuri ni kuutambulisha ulimwengu kwamba leo jamani, amezaliwa mtu anayeitwa Muhammad ambaye ni mtume wetu, ni kiongozi wetu. Ni jambo zuri, limekaa vizuri. Lakini jambo jingine, mikusanyiko inayofanywa, mikusanyiko mikubwa ya kitaifa au ya kimataifa, ambayo ni mikusanyiko inawakusanya watu tofauti, wenye mirengo tofauti, wenye madhehebu tofauti, ni jambo moja safi na zuri kabisa. Kwa mfano, nimeona baadhi ya sherehe za maulidi zikifanywa hapa Dar es Salaam na mikoa mingine, sherehe zile wakihudhuria madhehebu tofauti, bali wakihudhuria ndugu zetu wa Kristo pia, tena kutoka makanisa tofauti wakihudhuria pale na wakipata nafasi vile vile ya kuzungumza ndani ya maulidi. Kwa hivyo utapata aina hii ya ushirikishwaji wa watu, tendo la kuonekana askofu, tendo la kuonekana mchungaji amekaa kwenye maulidi na Waislamu wako kwenye meza moja, hapa shekhe, hapa mchungaji, hapa askofu, hapa ustadhi, hapa ustadhati kama wewe ulivyovaa hivyo leo. Mambo kama yale yanatengeneza nini kwa wafuasi wa dini zetu? Yanatengeneza kwa Wakristo kwamba Waislamu na Wakristo ni kitu kimoja. Yanatengeneza kwa Waislamu kwamba sisi Waislamu hatuna ugomvi na Ukristo, na zile tuhuma zote Zilizoko huko mitaani kwamba si kweli zile tuhuma. Mbona baba askofu amekaa na shekhe?
Nimekaa naye hapa.
Mbona baba askofu yuko na mheshimiwa mufti pale, wanazungumza kwa pamoja? Kwa hivyo mimi niseme kwamba namna yanavyosherehekewa maulidi ni namna nzuri, ni namna ya kupendeza, na kila tukiweza kusherehekea kwa namna hii ya kuweza kukusanya aina ya watu tofauti ni jambo zuri. Hili la kwanza. Lakini jambo jingine la pili ambalo naona kwamba tunasherehekea maulidi haya vizuri, tunasherehekea mazazi ya Mtume vizuri, ni kile kitendo vile vile cha kuweza kuwashirikisha viongozi wa serikali. Leo tunaona viongozi wa serikali wanakuwa wageni rasmi katika mabaraza ya maulidi, katika shughuli za maulidi, Mheshimiwa Rais, wakati mwingine Waziri Mkuu na viongozi wengine tofauti. Ni jambo ambalo linatengeneza mazingira kwamba kumbe wananchi wako karibu na serikali yao, kumbe wananchi wako karibu na viongozi wao, na wala sio kwamba viongozi wako mbali na wananchi wao wala. Lakini pia inatengeneza ukaribu kati ya viongozi wa kidini ambao wanawasimamia watu kiroho na viongozi wa serikali ambao wanawasimamia watu kwenye mambo ya siasa na kuwaongoza kwenye mambo ya kidunia. Kwa hivyo naamini aina hii ya kusherehekea ambayo inawakusanya Waislamu pamoja na madhehebu zao tofauti, inawakusanya Watanzania Waislamu na wasiokuwa Waislamu, inawakusanya viongozi wa serikali, ni jambo moja kubwa zuri la kupendeza na la kuungwa mkono. Na maulidi ni imani yangu kwamba yatakuwa mazuri zaidi, na haya ndiyo yaliyokuwa yakifanywa kipindi cha nyuma, yatakuwa mazuri zaidi itakapokuwa wanaohubiri kwenye maulidi, wanaozungumza kwenye maulidi, wanaelekeza mazungumzo yao katika kuwalea watu wanaohudhuria kwenye maulidi kwenye yale malezi yaliyotakiwa na Mtume kabisa. Hiyo ni jambo moja kubwa na la kufaidisha. Kwa mfano, kama kipindi tulichokuwa nacho tunaelekea kwenye uchaguzi, unaona, kwa mfano kama zitakuwa lecture na mahubiri na mawaidha ya mashehe katika maulidi zote zinazoendelea Tanzania, kama watakuwa wanaelekeza nguvu zao kwamba wananchi wafocus kwenye amani, wafocus kwenye utulivu, wafocus kwenye kwenda kwenye uchaguzi kwa hali kama hiyo, mimi nadhani ni faida kubwa na ni jambo la muhimu liweze kuendelea.
Uchaguzi mkuu.
Kwa hivyo naamini kwamba system na namna ya maulidi yanavyosherehekewa, naamini bado ni namna moja nzuri ya kupendeza na kunayo haki ya kuendelea.
Naam, asante sana Shehe. Na mtazamaji wa Television Tumaini, kama ndio kwanza unajiunga nasi, unatazama kipindi hewani ni Kahawa au Chai, na mara hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano. Leo ni siku ya Maulid, kwa hiyo tukaona si vyema siku hii basi ipite tu hivi hivi, tukaona mwacha tufunge safari tumfuate Sheikh Jalala hapa na kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na siku hii. Mara hii mtazamaji, mnakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tarejea.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Vipimo kutoka maabara ya maudhui vimekamilika na majibu yake ni haya.
Tumbo liko kama puto. Kujua kwamba umeshiba ni jinsi tumbo limetanuka.
Kama kuna tatizo yoyote kwenye mimba yake wanagundua mapema ili waweze kurekebisha hiyo kitu.
Kwamba mama anapaswa sio ampigishe mswaki kwa sababu hana meno, lakini anamsafisha zile fizi.
Kuna baadhi ya dawa zinaweza pia zikawa na madhara kwa mtoto aliyeko tumboni, anayenyonya au hata mtoto ambaye yupo katika stage za ukuaji.
Afya ni mtaji. Kutana na wataalamu wa afya kutoka sehemu mbalimbali katika kipindi cha Zahanati.
Usikose kutazama kipindi hiki Ijumaa saa 2 na dakika 30 usiku na marudio Jumamosi saa 8 na dakika 30 alasiri.
Ni hapa hapa Tumaini Television. Ipe nafsi yako tumaini.
Na mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi, na nikukumbushe hii ni sehemu ya pili ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano. Na leo tunazungumzia sikukuu hii ya Maulid. Kama ulikuwa ufahamu, leo ni sikukuu ya Maulid. Kwa hiyo niko na Shehe Jalala hapa, anaitwa Sheikh Hemedi Jalala Mwakindege, niko naye hapa. Yeye huyu ni shehe mkuu na kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu Mashia Tanzania. Kwa hiyo tukaona siku isipite tuzungumze mawili matatu kuhusiana na sikukuu hii ya Maulid. Pengine shehe, sasa tumerejea baada ya mapumziko haya mafupi. Umuhimu wa sikukuu hii ya Maulid katika jamii ya Kiislamu hasa ukoje?
Asante. Naam, umuhimu wa sikukuu hii ya Maulidi au siku hii ya Maulidi inarudi kwenye kukumbushia umma, mafunzo na maelekezo yale ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake. Yani kwa mfano sidhani kama unaweza kukusanya umma wa Kiislamu kwa nguvu kubwa na kwa wepesi kama unavyoweza kuwakusanya kwenye mikusanyiko ya Maulidi. Ni mkusanyiko pekee ambayo una uwezo wa kuwawini wa Tanzania wa aina zote. Kwa hiyo kama ni mikusanyiko kama hiyo kubwa, nadhania na hivi ndivyo walivyokuwa maulama wetu wa zamani, mashekhe wetu wa zamani. Ukirudi katika historia yetu ya mwambao, kulikuwa na vitu vikiitwa vinara. Yani kinara ni jengo fulani hivi limejengwa kama kiumbili la msikiti, lakini jengo dogo ambalo ndani yake wanakaa watu kama hawazidi 10. Sasa watu wale walikuwa ni mashehe, wale mashehe wakubwa. Sasa walikuwa wakifocus sana kwamba kipindi cha kuwaelekeza watu na kipindi cha kuwalea watu ni kile kipindi cha Maulidi. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ni nyingi. Leo watakuwa wako hapa, kesho watakuwa wako pale, kesho kutwa wako pale. Na bahati nzuri ni kwamba hawa wa hapa wanakwenda kule. Kwa hivyo walikuwa wakifocus sana kwenye yale mambo muhimu ambayo jamii inayahitajia kwa kipindi kile. Kwa mfano, kipindi kama hiki tulichokuwa nacho, mimi nadhania katika Maulidi kama tutafocus, kama tutajaribu kufunza baadhi ya mambo. Kwa mfano, funzo kama la kuvumiliana, funzo la kustahimiliana, nadhania ni funzo muhimu mno. Ndani ya Qur'ani tunasoma Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaambia watu waliokuwa anaishi nao, lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Mtume alipokuwa yuko Maka na Madina, sehemu hizo zote tatu ameishi yeye kama Muislamu na wenzake wafuasi wake, lakini ameishi na Mayahudi walikuwepo katika jamii yake, walikuwepo Wakristo, lakini walikuwepo watu wanaoabudu masanamu. Waungu walikuwa wakiitwa kina Lata, Uzza, Manata, hayo ni majina ya masanamu. Lakini Mtume aliweza vipi kukaa nao kwa pamoja watu hao wa dini tofauti? Akakaa nao Makka, akaishi nao Madina kwa vizuri kabisa. Na yeye Mtume alikuwa anaamini kwamba dini sahihi ni ile ya kwake, lakini aliwaambia Mayahudi, Wakristo wanaoabudu masanamu kwamba hiyo ya kwenu ni dini na hii ya kwangu ni dini.
Ni dini pia.
Kwa hiyo uvumilivu wa hali ya juu. Lakini sio hivyo tu, akaifunza jamii, akaiambia ya kwamba la ikraha fi din, hakuna kulazimishwa kufuata dini. Yani kwamba nije nikulazimishe wewe lazima uwe Muislamu, la, hayo sio mafunzo yangu.
Uingie.
Kwa hivyo naamini dada yangu kwamba kama maulidi na kama wahubiri wa maulidi yanayofanyika kila siku, tuna maulidi mengi hapa Dar es Salaam na Tanzania, mengi mno. Kama tutafocus kwenye kuwalea Watanzania, kwa kuwa tuko na dini tofauti, tuko Watanzania wa Kristo, tuko Watanzania Waislamu, tuko Watanzania Mayahudi, tuko Watanzania ambao hatuna, tuna dini zetu za kimila. Kwa hivyo kama tutaelekeza mafunzo haya kwenye jamii yetu kwamba iwe ni jamii ya watu wanaovumiliana, wanaoishi, Mary anapanga chumba hiki hapa, Fatuma anaishi kwenye chumba hiki hapa, Mwanjuma anakaa pale, Antoni pale, Jalala pale. Nadhania haya ni malezi mazuri na mafunzo mazuri kutoka kwa Mtume, na maulidi zitaweza kuleta faida kubwa.
Faida.
Lakini ukiacha hivyo tu, ukijaribu kumsoma Mtume katika maelekezo yake na mafunzo yake, ni mtu alijaribu kufunza mno umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa vipi? Nakumbuka katika ardhi ya Makka kulikuwa na kikao kinachoitwa Halful Fudhuli. Kikao hiki walikaa wakazi wa Makka pasi na kubagua dini zao. Yaani walikaa Wakristo, wakakaa Mayahudi, wakakaa wanaoabudu masanamu. Malengo makubwa ilikuwa yoyote anayeitwa mtu wa Makka marufuku kushambuliwa, na akishambuliwa sisi tutatoka kumsaidia bila kujali dini yake wala madhehebu yake.
Bila kujali wa imani gani.
Kwa hiyo kikao hicho ni kikao kilichokaliwa ni Wakristo, kilichokaliwa ni Mayahudi na wanaoabudu masanamu, na Mtume Muhammad alikuwepo. Na mwenyewe akatamani, asema kikao hiki na kitamani, leo kama kinakuja leo pia ninarudi kule. Kwa hivyo naamini mafunzo kama haya yakijaribu kuelekezwa kwamba huyo mtume mnayesherehekea kuzaliwa kwake, katika kuishi kwake aliishi na umoja wa kitaifa.
Ndio.
Alihakikisha watu wote walioko kwenye taifa lake wanakaa vizuri, wanakaa kwa upendo, wanakaa kwa mshikamano, wanakaa kwa maelewano. Naamini maulidi zikielekezwa kama hivi, tutakuwa na raia wema, tutakuwa na Watanzania wanaopendana, tutakuwa na Watanzania wenye nembo inayoitwa uzalendo. Lakini sio hivyo, nakumbuka katika mafunzo yake mwenyewe Mtume makubwa alikuwa ni huruma, huruma ya hali ya juu, akiwahurumia watu wa aina zote.
Nikiwahurumia wengine.
Tunasoma katika historia yake, alikuwepo mtu mmoja katika Ahlul Kitab, yani Ahlul Kitab tunakusudia Mkristo au Myahudi. Huyu alikuwa akimuudhi Mtume, yani katika njia yake alikuwa anaweka miba kila siku. Sasa siku ya kwanza Mtume akaamka hakuna miba. Siku ya pili akaamka hakuna miba. Siku ya tatu jamaa, huyu yuko wapi? Huyu Myahudi au Mkristo yuko wapi? Akaambiwa huyu bwana mgonjwa. Mtume akafunga msafara kwenda kumtembelea. Eh bwana, wewe vipi? Muhammad umekuja? Ndiyo ndugu yangu, nimekuja kukusalimia, nimepata habari we mgonjwa. Liliacha athari kubwa mno. Mtu ambaye ninamkera, mtu ambaye ninamuudhi, vipi mimi ni mgonjwa anakuja kuniona, anakuja kunisalimia?
Kuniona.
Likaweza kuacha athari kubwa mno. Kwa hivyo naamini kwamba maulidi yetu yakiwa yana mafunzo ya aina hii, tunaweza kwa kweli kuwa na taifa lenye watu wa maajabu. Tunaweza kuwa na taifa lenye watu ambao wanao uwezo wa kuvumiliana kwa lolote linaloweza kutokea.
Kutokea.
Lakini mwisho niseme ni jambo la amani. Kumbukumbu zangu zinanieleza kwamba dini ya Uislamu, hili neno Uislamu maana yake ni amani. Lakini unapoisoma Qur'ani yenyewe inamuita Mungu katika majina ya Mungu. Moja ni katika majina yake Mungu ni Mungu wa amani. Lakini ukiangalia ile swala ya Waislamu ile, kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuna maneno amani mle ndani. Kwa hiyo ile swala mpaka mwisho ikimalizika neno amani. Na mimi naamini kwamba katika mafunzo muhimu ya kujaribu kufunzwa na kuweka kwenye vichwa vya vijana wetu wa Kitanzania hakuna kama somo la amani. Ni somo muhimu mno, kwa sababu vijana wetu wanaona mengi kwenye mitandao, wanaona mengi, wanasoma mengi, wanatambua mengi. Na mara nyingine huwa labda wakiona mahala fujo fulani, au mivutano fulani, wakaona kwamba huu ndio ustaarabu na ndio sawasawa. La. Kwa hiyo iko haja ya somo kama hili amani kwenye kipindi cha maulidi hiki kuweza kulihubiri kwa nguvu kubwa katika mikusanyiko ya maulidi, ili tuweze kulea Watanzania ambao ni Watanzania wanaohubiri amani, ni Watanzania wanaoenzi amani, ni Watanzania wanaoamini kwamba amani ndiyo chachu na ndiyo mwelekeo wa kila kitu.
Wa kila kitu. Na pengine sasa tuangalie mijadala na mitazamo tofauti hasa ya sikukuu hii ya Maulid, kama ipo hiyo mijadala kuhusiana na siku hii na mitazamo pia kuhusiana na sikukuu hii ya Maulid.
Niseme kwa kweli mijadala imekuwa mifupi mno kwa sababu kwa bahati nzuri aina fulani ya mafunzo ya Uislamu yaliyokuja huku kwetu Afrika Mashariki ni aina ya mafunzo ambayo inamwenzi Mtume katika kila kitu. Kwa mfano kwenye mila zetu sisi Wazaramu kuna Waswahili, mila zetu katika kila jambo maulidi. Nakumbuka katika mila zetu asili, anapokufa mtu siku ya tatu ambayo ndio siku ya mwisho ya matanga au siku ya saba, basi matanga yale hayafungwi mpaka kwanza yasomwe maulidi. Yaani aadhimishwe Mtume, akumbukwe Mtume, aenziwe Mtume. Hayo ni malezi yetu. Lakini hata hivyo kwenye kifo, kumbukumbu zangu zinasema kwamba katika Uislamu kuna kitu kukaa eda. Eda ni anapokufa mume, mwanamke anatakiwa asiolewe kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Sasa baada ya miezi 4 akimaliza ile eda, moja ya jambo linalofanywa ni kikao cha maulidi, kumwenzi Mtume, kumnyanyua Mtume. Lakini sio hivyo tu dada yangu, katika Uislamu tuliourithi huku kwetu, hata mtoto anapozaliwa siku ya saba ile ambapo ananyolewa nywele, anapewa na jina, yanafanywa maulidi. Kwa hivyo culture na utamaduni wa Uislamu tuliourithi Afrika Mashariki ni Uislamu wa maulidi, ni Uislamu wa kuenzi maulidi. Na kama nilivyokueleza mwanzo kwamba maulidi yameleta faida kubwa, yameleta kuutambulisha Uislamu, lakini maulidi ndiyo yameleta mafunzo. Ndicho kipindi ambacho mashehe walikuwa wanaweza wakawapata watu wakaweza kuwafunza Uislamu wao na dini yao. Ilikuwa ni kipindi cha maulidi. Kwa hivyo kwa pointi hii ya kwamba asili ya Uislamu tuliokuwa nao ni Uislamu wa maulidi, maulidi yamekuwa kila siku yakizidi nguvu, sio yakipungua nguvu, yakizidi nguvu.
Yakizidi.
Unapata kwamba upande ambao ulikuwa unaona ili jambo halipo, halina asili, upande huu kila siku unazidi kudidimia na unakosa nguvu. Yaani ni upande mpya, ni masomo yaliyochukuliwa nje yakafanya kuletwa katika nchi yetu. Kwa hiyo mrengo huu hauna nafasi, mrengo huu hauna mahala, yamebaki ni maneno tu kwa kweli. Lakini maulidi kila siku inakwenda kwa Mungu zinazidi kuwa na nguvu, yanazidi kuimarika na inazidi kuonekana umuhimu wake na uzito wake. Naam.
Sasa kingine sasa hapo kufahamu, umekuwa ukizungumza mara kadha hapa katika mazungumzo yetu tunapoelekea katika uchaguzi mkuu. Tunafahamu ya kwamba kama taifa mwezi Oktoba tutachagua rais, tutachagua wabunge, lakini kadhalika pia na madiwani. Sasa una neno gani hasa katika siku hii ya Maulid tunapoelekea huko kote, na pia tukifahamu ya kwamba majukwaa mbalimbali ya vyama mbalimbali tayari huko yananadi sera zake, kila mmoja akizungumza chake, nitafanya hivi, nitafanya vile. Naam.
Asante. Mimi wanasema katika Biblia kule kwamba la Yesu mpe Yesu, la Kaisari mpe Kaisari.
Nimpe Kaisari.
Sasa sisi ni upande wa Yesu sio upande wa Kaisari. Mimi nadhania ninavyoliangalia jambo la uchaguzi na ninavyoliangalia jambo la kura, kwanza naliangalia ni jambo la kisheria, halina tatizo kabisa katika dini yetu, lakini pia naliangalia kwamba nini malengo makubwa ya siasa, nini malengo makubwa ya vyama vingi. Naamini ya kwamba malengo makubwa haya yote ni kumtumikia mwanadamu, haya yote ni kumtumikia Mtanzania. Ndiyo malengo makubwa yote, ni kutaka kuhakikisha kwamba kuna Tunataka kumtoa Mtanzania kwenye hali hii kwenda kwenye hali nzuri zaidi. Tunataka nchi yetu kuitoa kwenye labda ina mapungufu kwenye maendeleo ya aina fulani, tunaipeleka kwenye maendeleo mazuri zaidi. Labda kuna baadhi ya vijiji havijapata umeme, Sasa kuna vijiji tunataka vipate umeme. Labda kuna sehemu maji safi na salama hayajafika, tunataka kuhakikisha kwamba maji safi na salama yanawafikia. Kwa hivyo, kwa mtazamo huo, naamini ya kwamba jambo hili ni jambo kubwa, ni jambo zito, ni jambo ambalo Mungu analiridhia, ni jambo ambalo Mungu analipenda. Kwa hivyo kama Mungu analiridhia, kama Mungu anaridhia watu kuwatumikia watu wenzao, watu kuwatumikia Watanzania, kwa mantiki hiyo basi ni muhimu Mungu atangulizwe mbele katika haya mambo, katika kampeni zetu, katika chaguzi zetu, katika harakati zetu hizi, lazima Mungu awe mbele. Nini faida ya Mungu kuwa mbele? Mungu akiwa mbele, faida ya kwanza, tutahakikisha uchaguzi wetu unakwenda kwa amani. Kile kitendo cha kwamba Mungu yuko mbele, kwa malengo si kumsaidia Mtanzania, malengo si kumsaidia mwanadamu. Kwa hivyo tutahakikisha kwamba uchaguzi unaweza kwenda kwa amani. Mahubiri yetu na kutangaza kunadi ilani zetu kote lazima kwende sambamba na amani, kwa sababu malengo ni kusaidia Mtanzania. Kwa hiyo tutamsaidiaje Mtanzania kama lugha zetu ni lugha za matusi, kama lugha zetu ni lugha za kejeli, kama lugha zetu sio lugha za kuheshimiana? Kwa hivyo ninachokiona mimi ni kwamba jambo hili ni jambo kubwa na jambo muhimu, na ili lifanikiwe lazima tufokasi, amani itawale. Kwa hiyo tunafanya kampeni zetu, lakini ziwe ni kampeni za amani. Tunafanya kampeni zetu ziwe ni kampeni za kuwaleta pamoja Watanzania. Watanzania tayari wana asili ya kuwa pamoja. Kwa hivyo lugha yoyote ya kuwagawa kwa kweli ni kinyume na maridhio ya Mungu. Lugha zozote za kuwafanya Watanzania wasivumiliane. Watanzania leo sisi hatubaguani kwa dini zetu, wala hatuulizani dini zetu. Tunaweza tukaishi mahali pamoja, huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, huyu Ijumaa anakwenda zake msikitini, Jumapili anakwenda kanisani, Jumamosi anakwenda kwenye Sabato, na hakuna anayemuuliza mwenzake. Kwa hivyo kuenziwa utamaduni huu ni kitu muhimu mno. Kuenziwa amani ni muhimu mno. Kuenziwa mshikamano ni muhimu mno. Kuenziwa huu umoja wetu tuliokuwa nao lazima ubakishwe. Alafu pia asili yetu wa Tanzania kama Watanzania hatuna mila ya kutukanana, hatuna desturi ya huyu kumkejeli mwenzake. Kila mtu anahubiri anataka afanye nini? Yeye anataka kupeleka umeme, aseme atapeleka umeme kuliko fulani. Anataka kuleta maendeleo makubwa kuliko fulani. Nadhani hivyo ndivyo siasa iliyokuwa kisawasawa. Kwa hiyo naamini kwamba msingi mkubwa wa kukazania ni msingi wa amani. Na naona tumeona nchi za jirani ambazo ziliingia kwenye uchaguzi zikakosa amani kwa kweli. Na kama anavyosema mwenyewe Mheshimiwa Mufti kwamba amani ni kama vile yai. Sasa na lugha yake ya Kiswahili cha Kipwani anasema ukikamata yai lazima uliyengeyenge, yani uliangalie vizuri, uwe makini. Wai? Kwa sababu likianguka likivunjika, yai huwezi kulizoa tena. Na ndivyo amani, ndugu mtangazaji, ilivyo. Amani ikishaanza kutoweka mahala, kuirudisha ni kazi kubwa mno. Kwa kweli mimi najiona ni fahari kubwa ninapokwenda kwenye vikao ambavyo vikao vile wanakaa mashehe, wanakaa maaskofu, wanakaa viongozi wa mila, na sote tunakula meza moja, tunazungumza meza moja.
Lugha moja.
Ni Tanzania ya kupigiwa mfano, ni tunu hii ya kitaifa. Kwa hiyo kwa kweli kuivunja tunu kama hii ni kitu hakiruhusiwi, Mungu hakiridhii kwa kweli, na wala sisi wa Tanzania pia hatukiridhii. Kwa hiyo kubwa zaidi kujaribu kuelekeza nguvu kubakisha amani yetu, umoja wetu, mshikamano wetu. Fanyeni siasa zenu, lakini haya msije mkatuvurugia. Amani yetu muitunze, umoja wetu, mshikamano wetu na kuvumiliana kwetu. Lakini neno moja mwisho la zuri zuri ambalo nimelipenda ni uchaguzi usikose vitu hivi vitatu. Kitu cha kwanza, uchaguzi usikose haki, uchaguzi usikose amani, uchaguzi usikose demokrasia.
Vitu vitatu.
Vitu vitatu: uchaguzi usikose haki, uchaguzi usikose amani, Uchaguzi usikose demokrasia.
Virejee tena Sheikh. Mhm.
Utapendeza mno hivi vitu vitatu vitakapokuwepo: haki, amani, demokrasia.
Naam. Amani, demokrasia. Sheikh, mimi nikushukuru.
Na mimi nashukuru sana.
Nikushukuru sana, asante sana kwa muda wako. Najua pengine baada ya hapa tunakwenda kuisherehekea Maulid.
Amina, amina, mbarikiwe. Lakini kwanza niwaombee Mungu, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi.
Naam.
Kwanza niwaombee Mungu wewe mwenyewe, Mungu akupe nguvu na taufiki, lakini wote ambao wamesimamia kikao hiki, lakini pia nimwombe Mungu mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kwa kweli ndio anakamata bendera hii ya amani na bendera hii ya mshikamano, na kwenye harakati hizi Mungu pia azidi kumpa nguvu, azidi kutulea na kutuongoza katika amani hii.
Naam. Amin. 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 Amin.
Lakini pia kwa baraka za maulidi haya Mungu amlinde yeye, amuhafidhi yeye na wale wote ambao wamemzunguka wanamsaidia katika kazi hii.
Amin. Amin.
Lakini pia Mungu amlinde kwa macho yake mawili ambayo hayalali, anahitajia ulinzi wake kwa kweli kwenye kipindi hiki kigumu, yeye na wale wanaomsaidia.
Amin.
Lakini na taifa letu nalo Mungu azidi kuliweka taifa la amani, taifa la umoja, taifa la mshikamano.
Amin.
Mungu asimpe nafasi yoyote ambaye ana harakati za kutugawa, za kutuweka mafungu mafungu katika nchi hii. Amin.
Amin.
Nashukuru.
Amin. Ndivyo ambavyo tunahitimisha sehemu ya pili, mtazamaji, ya kipindi hiki cha Kahawa au Chai katika meza ya majadiliano, nikiwa pamoja na shehe mkuu na kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu Mashia Tanzania, si mwingine ni Shehe Hemedi Jalala Mwakindege, tukizungumza kuhusiana na sikukuu hii ya Maulidi. Mimi ni Anet Nyoni, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha sehemu hii ya pili, tukushukuru sana mtazamaji na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Heri ya sikukuu ya Maulid.
Amin.